Na mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine ambako chama cha ODM kilifanya mkutano wake wa wajumbe katika ukumbi wa Bomas mapema hii leo. Wajumbe hao kutoka kaunti mbalimbali kote nchini walikusanyika na kuweza kupitisha baadhi ya majina ya viongozi wapya ambao walipewa nyadhifa mbalimbali, majina ambayo yalitokamana na mkutano ulifanyika mapema wiki iliyopita, katika wiki mbili nafikiri, katika eneo la Naivasha. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki aliweza kufuatilia taarifa hiyo na hii hapa inakuja.
Ndiyo mihemko ya mwamko mpya katika chama cha ODM inayoaminika kuwa ya kufungua ukurasa mpya katika uongozi wa chama hicho.
We were at Kasarani on the 28th of February. That's the day we all want to put behind us. Forget that day forever and ever.
Mwamko ambao ulisheheni matarajio na wasia kutoka kwa viongozi walioteuliwa na waliobobea, huku wakitaka umoja na uimarishaji chama hasa mashinani.
Hii kazi mnaiwacha kwa sasa, tunaianza kwa sura mpya.
We would like to see a situation where after nominations, our party leader will go to counties, hold a public baraza and hand over the nomination certificate.
Tumelumbana, tumelekana mbio juu na chini, lakini leo tumefika pale ambapo tulitaka kufika.
I want to move in the spirit of gather all, scatter none. We must bring everybody on board.
ODM has become the phoenix rising from the ashes to become stronger and stronger again.
Ni ndimi ambazo zilijiri kabla ya uteuzi wa viongozi waliochukua hatamu katika chama hicho. Baadhi ya viongozi hao ni mwenyekiti John Mbadi, Ali Hassan Joho aliyechukua wadhifa wa naibu kiongozi wa chama hicho, huku Timothy Bosire akiwa mweka hazina mkuu na Ababu Namwamba akichukua wadhifa wa katibu mkuu uliokuwa ukishikiliwa na Seneta Anyang' Nyong'o. Katika kipindi cha miezi 10 iliyopita, chama cha ODM kimekuwa kikumbwa na msukosuko ya kila aina, na kuchaguliwa kwa viongozi hao waliojiita mwamko mpya kumetazamiwa kutuliza maji. Lakini je, wataweza kukabiliana na mawimbi yaliyokuwepo? Francis Mtalaki, KTN Leo, katika ukumbi wa Bomas.